Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mahala niko natarajia kheri, siha na imani wote winu nakhtarja kwa na kheri zinu na afya zinu nasi china kheri zitu china afya zitu toko yadimu. Leo tunao marti witu Said Ghaithan Bakhresa uko nami hapa takhinambia barnamij coach witu takhinambia barnamij yasishtukiro na barnamij hii ni sura nto khansa kwa wabjana wanakwenda isa wanaocheza mpira nasula miaka takriban miaka 17 mpaka 23 inshallah. Leo chiko chinayo programe huyu coach Said Bakhresa nakhtukura watu nakupeleka Dubai kenda kucheza tournament, na tournament hiyo inakuwa kuangala wana iko maskao tutakuangala watu sawa na mpira tuaone makhatari utakadira kenda mahala kule wakachukua takatimu na pesa hapa tu, lakini nyingi mainly inasula vijana wako Mombasa katike na ichiwa itakadiroa vijana wa Somalia pia wanazo pasipoti zao wao wanakadira kutukuloa na hizo tunakuodera na hadia takadiroa isa tena tutakuangalia process itakendrai na tasamiki naambia zindu nyingi zote. Hii programu hii ni programu ya mpira inakulawa kwa Mombasa inakendwa Dubai mwezi mmoja takriban ayamu tatu. Ayamu tatu hiyo watakala akuje kuja yao mararo yao tikiti yao kila kitu na tomoloa dolari 1000, especially awaje watu wako Kenya na dolari 1000 takuleto kujako mararo yo na tikiti yo na visa yo kila kitu tukuloka hapa takenda oko kucheza mpira. Na waje wengine wa Somalia nao wanasulo ambao wako London ambao wako Holanda mahala niko watu wasulo ku join hii na hii tournament hii tarehe 1 Disemba itakuwa na kenroa na space iko ni very limited tayari maazina watu wingi waye wateto na sababu moi ziko nafasi mape au mtu kuombele first come first serve. Said Ghaithan Bakhresa coach witu haise chimini, lakini isa sisha kanza kukuza naye kwa Kiswahili kamtala interview na Mr. Said Bakhresa kailai kuzio watu wananio Parera. Mr. Parera, karibu. Hii ni channel yetu. Karibu sana, unaanza kutuambia wewe nani?
Karibia mashallah. Mimi kama jina ulivyosema Said Ghaithan Bakhresa, Coach Parera, maarufu zaidi Mombasa hii, Kenya hii, ulimwengu mzima. Si sifu, lakini watu wote wananitambua, wananijua, wananifahamu. Kwa hivyo mimi yani mtu ngangari kwa upande wa michezo, kuinua vipaji vya vijana kutoka mitaani kuingia viwanjani na kupata kusafiri huku na huku na huku.
Mashaallah.
Naam.
Sasa Said, hebu tuambie wewe ni coach, umecheza boli for how long?
Wallahi miaka mingi sana. Naweza kuambia mimi kutoka miaka 12 na mimi nacheza boli. Miaka 7 mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi niko na 63 na bado sijaacha mpira. Kama mnavyoona harakati zangu, niko mipirani, niko baharini, niko yani ni mtu wa exercise kabisa na napenda michezo sana sana.
Mashallah, unaona mambo kama hayo. Sheikh Said Bakhresa Parera alikuwa footballer, lakini sasa ile experience ambayo anao amefanya nini? Amekuwa coach, he's training the new generation. Sasa Said, na kuona una iko tournament, hebu tuelezee hii tournament ambayo watu wanatoka hapa wanaenda Dubai.
Wallahi tournament hii hata sijui niseme nini, maanake naweza sema na nasema tena, hii ni fursa dhahabia, yani golden chance. Sisi timu yetu ya Fitue tushasafiri mahali kwingi, tushakwenda zetu Tanga, tukaenda Pemba, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda Zanzibar, tukaenda Arusha, last year tukaenda Kakamega, Jinja, Kampala. Sasa tunakwenda Dubai International Friendly Match. Friendly match hizo wako mascout kule, kuna Division 1, Division 2, Division 3. Na wanataka vipaji, wanataka vipaji watoto, wanataka watoto kuanzia under 12, under 15, under 18, under 25, under 35 mpaka 35.
Pelekani.
Kwa hivyo wanataka vipaji watoto wenye talent zaidi ambao wana vipaji vya kisawasawa, wanatakikana kule kwa trial. Lakini kitu kimoja Sheikh Muhammad anasema, siwezi mimi, wajua riziki iko kwa Mungu, haiko mkononi mwangu. Siwezi kumpa mtu guarantee utachukuliwa kule, wale wenyewe wataona, wamekupenda watakuchukua, hawakukupenda utarudi na mimi. Sio useme baadaye bana Coach Parera umetuambia tutachukuliwa, Wala hatukuchukuliwa. Sasa si mimi nimechagua, mimi si scout. Watu wako kule ambao wataangalia ile football yenu, talent yenu, kama wanawapenda watawachukua. Alafu nasema mimi, nasema tena, hii kitu ni bure. Mimi nilienda kama last month, nimeenda 3 weeks, nimekwenda kusurvey kule, kufanya mambo ya kulala, chakula, mambo ya transport. Hii ni gharama kubwa sana, mamilioni zinakwenda. Ambapo tulipokwenda kule tukafanya hesabu, ni kwenda total karibu milioni nyingi zimeenda.
Kweli.
Sasa kwa hivyo mimi naomba watoto wafanye bidii, hii ni bahati yao. Wallahi nawafanyia mimi roho yangu safi, mimi nataka watoto watoke hapo Mombasa, huenda akatafutie riziki zao nje.
Kweli. Vile umeona amefanya survey, ameangalia, amefanya investigation kila kitu. I remember the time yeye ametoka hapa ameenda kule, anasema mimi naenda kuangalia mambo ya hoteli, mambo ya transport, mambo ya chakula. Amefanya kila kitu. I was witnessing yeye vile the time yeye ameniambia mpaka amekuja saa hii amesema tuko tayari, ma club yako tayari nangojea. Na sasa the only thing is we need very talent players. Kipata watu ambao wanajua kucheza mpira. Najua watu wengine wanazo pesa wakaweza kuenda, lakini ukaweza kuenda kama hujui mpira huwezi kupata chance. Na hii mambo ya scouting is only about your luck na how much talent you have. Sasa Said Pereira, nakuona umefanya calculation zako. Yule ambao mtu anataka kuja kujoin hii ni how much?
Wallahi ni 100,000, 100,000. Ambapo hiyo ni rahisi kama wanavyosema, hiyo ticket ya kwenda na kurudi plus visa plus chakula plus transport plus malazi kulala. Na kama unavyojua transport kule iko juu, iko ghali, kulala ghali, chakula ghali, kule kwenda stadium hii, stadium hii si rahisi. Maanake tutakwenda Abu Dhabi, tutakwenda Dubai, tutakwenda Ajman, tutakwenda Sharjah, yani tutakwenda dunia nzima sisi, Khaliji yote tutazunguka, na kila mahali tutakwenda cheza boli, tutakwenda cheza games na timu wanatutaka hata kuanzia kesho, lakini sisi tumepanga, Mungu akipenda, ni Disemba itakuwa kuanzia tarehe 20, itakuwa 21 days, 3 weeks, tutakwenda Disemba tarehe 4, Mungu akipenda. Na sasa mimi naomba, kuna watu wamelipa tayari, lakini sasa ni laki chance kidogo sana. Naomba hao ambao hawajalipa na wataka kwenda, tunawakaribisha, lakini walipe kwa haraka, maana yule agent wa tikiti ameniambia tikiti itapanda ukichelewa. Kwa hivyo mimi nataka nisimame na ile kima yangu nasema siku zote ya 100,000, sio baadaye tikiti ipande kimwambia mtu 150,000 ataona labda ile pesa nataka kutia mfukoni. Lakini mimi nafanya kwa ikhlas, roho safi, nataka watoto watoke wakajaribu bahati yao.
Sasa okay, Pereira, hebu tuambie tarehe gani umefanya plan kutoka kwa Mombasa?
Wallahi plani ambayo nilifanya mimi ni kwenye tarehe 4 Disemba, 4 ama 5 ama 6, hapo tutaangalia flight ipi tutapata siku hiyo ya kutoka direct kutoka Mombasa to Dubai, iwe direct.
Tarehe.
Tutaangalia 4, 5 ama 6. Kwa hivyo hamna tena time.
Okay.
Mimi naombea na watu wetu ni wazito kulipa. Fanyeni bidii mlipe, mjaribu bahati yenu. Mimi nasema tena, hii nafasi fursa dhahabia, nasema golden chance, tokeni mtembee jamaa, muangalie nchi. Sio mubaki pale pale Mombasa.
Sawa.
Alafu pia nasema kuna
Sawa. Nakwambia sasa umesema tarehe 4 mpaka tarehe 6 na watakaa siku ngapi kule? How long
kama nilivyosema watakaa 3 weeks, yani hizo ni 21 days.
3 weeks.
Ujue hiyo kula na kulala na kuna mambo ya transport.
21 days.
Shafahamu hiyo pesa kama nilivyosema mimi ni rahisi sana. Lakini wallahi nasikitika, thumma nasikitika, kuna watoto wengine mashallah wana talent, wana kipaji, lakini hawana uwezo, hawana pasipoti, hawana uwezo wa pesa. Sijui wallahi nitawasaidia vipi, lakini hii mimi nilivyofanya msaada wa kutosha, na kama kusema ni bure. Kama nilivyosema mimi, kuna rafiki yangu ameenda one week amepoteza 150,000. Yeye ameniambia wewe utachukua timu nzima for 21 days, vipi yani utakaa nao, utakula vipi? Na mimi challenge na kila kitu, na mambo hii nimefanya survey karibu mwaka mmoja na nusu, na sasa hii kila kitu kiko sawa, ni watu tu kulipa. Mungu akipenda, Desemba tarehe 4 tutaondoka.
Okay. Sasa na deadline yako ni lini watu ambao kuja kutoa pesa kuingia?
Deadline mimi naona ishawapa mara nyingi, lakini tena tutawapa tena nafasi. Naona kama 2 weeks, 3 weeks hapo itakuwa deadline, wasichelewe zaidi hapo, na wakichelewa, kwa hivyo wasinilaumu, itakuwa nafasi hamna, tutafunga kila kitu. Maanake kule kule watu kule wanataka ile idadi, wataka namba vile vile.
Okay. Sasa nimekuelewa. Sasa umesema 100,000 za Kenya, na hiyo ni ambao watu wako kwenye Kenya. Na Hao maplayer wataweza kujoin ni Kenya peke yake ama internationally?
Ni international yoyote atakayekuja mimi namruhusu.
Okay.
Siwezi kuzuia, mimi sichagui, sibagui, siangalii kabila, siangalii rangi. Yoyote tunamkaribisha, bora mtoto awe ni talent. Sitaki mtu aniambie mimi nitakwenda naye kutembea, la.
Okay.
Atakuwa nitia mimi hasara, ama wengine wasema atakwenda na mimi kufanya biashara, atakuwa nitia mimi hasara.
Kweli.
Wewe utakufanya biashara na kutembea, nenda kivyako wewe. Mimi nataka watoto wenye talent waje safari hii twende nao Dubai, wajaribu bahati yao.
Kweli. Sasa umesema watoto age yao au miaka yao miaka ngapi mpaka miaka ngapi?
Age kuanzia under 12, under 15, under 18, under 20 mpaka 35. Tuwatatu wakaribisha waje, tutakwenda na wao wakajaribu bahati yao.
Hata from 12 years old wataweza kwenda.
Mpaka 12 tunawakaribisha. Ziko academy nyingi kule. Unaangalia watoto ikiwa wamejaliwa, akasomeshwa, atafanyiwa training, atakuwa na kochi wao. Lakini kama ninavyosema, mimi sitaki baadaye mtu aniambie mimi tutajaribu kwenda kule, mtu ni bahati yake. Lakini tai nyingi nyingi wanataka watoto wao na kwa vilabu kwa kuna division 1, kuna division 2, kuna division 3.
Okay. Sasa hii what are you targeting? Unaweza division gani watu wataweza kufanya scout?
Sasa itategemea ule mchezaji vile atakapokuwa acheza na ile mpira wake, ile talent yake. Sasa ile wale sasa wale kazi ni ya wale, si yangu mimi. Sasa wale wenyewe ndio watajua ni yule mtoto atakuwa first division, second division, third division. Sio mimi. Wale watakapoona ndio watajua wenyewe.
Okay. Sasa umeorganize watacheza na timu zingine ama watacheza kwa kibao?
Timu tofauti mbalimbali. Na takwenda miji mbalimbali. Challenge hiyo kila kitu.
Okay.
Kila kitu challenge.
Ile timu ambayo watacheza nao ni professional teams yani.
Professional teams ziko kwenye ligi kule.
Okay.
Hata wao wameniambia nije sasa tarehe 4 kwa sababu baadaye wao wana break kwenye tarehe 28 wana break.
Sasa tukiseme for example, ikiwa watoto wako wakali sana, najua tumeona hapa sisi tuko beach, utaona watoto hapa, utaona ground zetu watoto wako very very talented.
Kabisa.
Ikiwa mtoto ambao wako very talented, chances yake kupata position ni ama ni percentage, for example, maana kupata kucheza kupitia kupata sign agreement.
Position kucheza kule. Sasa agreement zitakuwa si mimi. Kama ninavyokuambia, agreement zitakuwa ni kule sasa. Mimi siwezi kuambia wewe chukua wewe, maana kule kutakuwa na scout, kutakuwa na makochi. Wao wanaangalia talent ya ule mchezaji. Sio mimi. Ushafahamu? Kitu tu mimi nasema nasitiza, jamaa wafanye bidii walipe. Hii chance hata sijui mseme nini. Mimi nasema mtu akipoteza hii chance basi atapoteza kwenda Dubai kabisa.
Kweli vile umesema, na hapa tumeona watu kidogo financial problem wanao. Sasa wako watoto wazuri sana, kama watoto hao wataka kusaidiwa, wako government wataweza kusaidia ama wale ma
Wallahi mimi nasema sijui, maanake nikisema mimi naomba watu wajitolee. Kuna watoto wengine ni wazuri, kuna watu wengine mpaka niletea 50,000, wengine waniletea 80,000. Naambia nitafanya nini? Wewe ni Uganda au Tanzania, hii unaenda Dubai, hii pesa haitoshi. Mimi sina ile uwezo, lakini kama na uwezo, kuna watoto wengi wana talent, ningewatolea pasipoti na ningewachukua kwa trip, lakini ile nguvu sina. Hii juhudi zangu nilivyofanya, ajuaye ni Mungu. Haki ya Mungu, nimefanya bidii mpaka nikwambia hii kitu mtoe basi at least 100,000, lakini mimi gharama nyingi zaidi sitatoa mimi zaidi.
Sasa kama hawa viongozi wa Kenya wataka kuambia nini wanakusaidie?
Wallahi viongozi wote wa Kenya wajue hii trip yangu mimi ya Said Bakhresa Parera, wote na wote viongozi marafiki zangu. Wao washafanya tournament nyingi sana hapa, wametoa kwenye tournament zao vikombe, mabegos, mpaka mapesa mamilioni, lakini baadaye wale watoto wakishamaliza ile tournament wanaoenda wapi? Wanakaa tena wanalegea mabarazani. Kwa nini watoto kama wale wanachukuliwa hii kitabu hii timu hii inachukuliwa wawili watatu, hii wawili watatu, hii wawili watatu, wakikusanya watoto kama 15 wakasponsor, wakawaambia pale hii trip nendeni na coach Parera, wakasponsor, wakawaambia pale hii trip nendeni na coach Parera, mwende nao Dubai mkajaribu bahati yenu, mkajaribu talent zenu. Sasa watoto wamemaliza tournament sasa na hiyo wamekaa mabarazani. Sasa hakufaidika na kitu. Fadhali watoke nje ya Mombasa wajaribu bahati zao kule. Sababu wajaribu bahati yao, maanake kukaa Mombasa watarejea tena mabarazani, watakaa vile vile. Wamefanya jambo maana kufanya hizi tournament, wamefanya vizuri sana, viwanja zote zimejaa namna hii, lakini baadaye next nini?
Hakuna watoto ambao watafaidika baadaye, watakaa vile vile kwenye vilabu vyao, watacheza hapa na hapa mpaka mtu miaka yake inamalizika. Mimi naomba kama kuna wanasiasa na nini ama matajiri fulani, wawashike watoto wawili wawili, watatu watatu, watafika kama kuna tano kuna 20, waseme sasa hao chukua, nenda nao Dubai. Hiyo ndio itakuwa sawa, utakuwa umesaidia sana jamii. Ikiwa mimi si alhamdulillah, lakini sina kitu na nafanya juhudi ya kupata watoto ili nisafiri nao, kwa nini wao wenye uwezo wasifanye kitu kama hiyo wakasaidia?
Kweli. Sawa. Sasa hiyo ni ambao viongozi na watakuambia ambao watu wana business nini, watu matajiri kama uko maplayer wataka kusponsor.
Wako ikiwa watajitokezea, mimi naweza kuwapeleka kwa mtu mmoja mmoja. Sasa unapata mtu maskini ana talent, mchezaji mzuri, ukamkuta hata passport hapa. Na siku hizi passport ukaenda kulipa, ukaenda kulipa ndio kwa waiting ile unatoka chap chap. Kama una pesa unakuwa kwa wiki moja ama wiki mbili, basi unaweza kutoa sahihi kabla Disemba kwenda kufika. Shafahamu. Alafu pia saidike kwa pesa, kuna nauli, wengine hawana, lakini wana talent maskini, ukiangalia hali yao taabani. Kwamba wengine wananifuata mpaka machozi wanaotoka. Lakini sasa siwezi kuwasaidia.
Kweli.
Nitawasaidia hii tayari nishasaidia mimi. Wataka hii juhudi zangu zote nimefanya, si mchezo.
Hakika binadamu hawezi kumsaidia watu wote, hiyo ni kazi ya Mungu Arrazzaq.
Sasa kuna wengine watokezee wasaidie. Hawakosi kitu kwa Mungu. Hii mambo khairati pia. Hii mambo khairati sha.
Shukran. Shukran, nimesikiza maneno yako vizuri. Sasa hii swali ya mwisho nikuuliza, umecheza timu gani ambayo inajulikana sana hapa Mombasa?
Wallahi mimi kwa na ile timu yangu Fitue mwanzo, na kwa timu nyingine kwa Zaragoza, na kwa timu nyingine kwa Faisal. Timu ya Faisal. Ndio nilikuwa nikicheza kwa timu.
Okay. Mashallah.
Na mpaka sasa hivi ni mpenda mtu mwana sports. Napenda riadha, napenda mazoezi. Ndio kaniona kwenye mipira niko, kwenye bahari niko, kokote mahali pa sports mimi niko. Napenda kushajisha watu. Kwa hiyo mazoezi, hakuna kitu kama mazoezi. Mazoezi mazuri sana. Mazoezi yanakusaidia kiafya, inakusaidia kila kitu yani. Si mahoma homa, maradhi maradhi ya kijinga upati. Hata ukienda chooni pia mashallah choo unapata rahisi, haina haja kupusha. Yenyewe choo huko inatoka rahisi. Shama wenda mpaka majirani kusikia makelele ona nini. Shama hii mazoezi inasaidia mwili, inakuwa afya. Shafahamu, unakuwa na nguvu, unakuwa na nishati kisasa.
Kweli.
Hata kama imetokea emergency jamaa, adui amekuvamia maneno, wewe unaweza kujisaidia.
Kweli.
Kwa ufupi, mazoezi sports ni kitu muhimu sana.
Asante sana Sheikh Parera. Sasa Kasize Parera ya ndio you guys wale ambao wamepata fursa hii, please don't miss it. The time is very limited. Tarehe ya kutoka vile amesema tarehe 4 mpaka tarehe 6 for 3 weeks. Na awachi watu wanakuangalia kana opportunity hii iko na sura kama wadubekta za mpira wana wakhatari waije wale mpira sasa sura watakhtaloa wakawa za timu kurukuru. So mtu tukuangalo inshallah chwaina sula tutakuwaka nambari zetu hapa tutakulato takhadira kichibigira takhimfanyiza sahari kwami na khimpeleka hasa wajokuamini takhadira khimfanyiza visa yinu kwa kuweka hapa tutakuangala kanani kuweka hapa mtu dola tikiti deto kwa na kenda Dubai na so pesa mingi ni kama dolari 1000 tu jiso ije isa ije, lakini yana kwa dola watu kuweka hapa isa watu wandiani pesa zao kwa kufanyiza lama kwa sahari kwa utakenda. Don't miss this chance. Don't miss this opportunity. I mean, opportunity comes once in the lifetime. Opportunity chida ichia kwa ana sunakutara. Nakhtaraja kwa ana khneta zintu nyingi sura nakhtaraja kwa takadru kwa side community itu. Awa jawan so side zao lazima kwa wao mbele kuondoka zao kudalata nao. Chuani ni nakhtosha kwa ni very talent player ambao chuani ni waruzimu ni khatari mpira fursa hii isikhilate. Santa Sheikh Parera, nimefurahi kwa kuwa na wewe hapa.
Naam. Barakallahu fikum, mahfadha inshallah.
Is a pleasure na
Mungu atupeleke salama siku inshallah ifaulu, tuende salama turudi salama, na tukimaliza today tuna plan nyingine tena baada hapo, lakini acha ifaulu mwanzo na inshallah itafaulu kwa ile nia yetu safi, na tunawaambia wote karibuni nyote, hatuchagui hatubagui, hatuangalii rangi, hatubagui.
inshallah. Inshallah. Hatuchagui, hatubagui.
Kwa hivyo oya, tunakaribisha nyote jamaa, karibuni jamaa, golden chance hii msitupe, mimi nawaambia haya, asante, salama.
Oya oya. Okay.
Ni rasmi sasa kuwa siku ya Jumapili kindumbwendumbwe cha fainali ya mwaka huu, makala ya kwanza ya Fayazi Super Cup ni baina ya wenyeji wenye michuano hii Fayaza wakiwakaribisha Fetue ambao wamevuka hatua ya nusu fainali kwa kipigo walichowapa wenzao cha mbwa kuingia msikitini Action Boys mabao 3-0. Biro, umekuwa mchezaji mwiba zaidi, kila unapotokea benchi ukiingia una mbao. Siri kubwa pengine ni ipi na wapinzani wajipange vipi zaidi?
Kusema la kweli, wapinzani wajipange vizuri kama vile sisi tunavyojipanga vizuri na wao wajipange vizuri.
Pengine kwa wawakilishi katika hatua ya nusu ya fainali, wewe kama mchezaji pendwa zaidi katika kikosi cha Fetue, mashabiki wakifurahi wanaposikia mwalimu anapotaja kwa unaingia, pengine katika hatua ya fainali wasimamizi wadhamini Fayazi pamoja na Ajabu, na lipi la kuambia?
Kuambia ni shukrani tu zote kwa kutoa vijana wote mtaani mpaka kuwaleta hapa kushikamana kwa pamoja kitu kimoja. Ni shukrani kubwa kwao Fayaz na Ajab, tunashukuru sana na waendelee hivi na zaidi na zaidi.
Pengine kauli yako tu ya mwisho kwa mashabiki wenu, mna lipi la kuambia, watarajia nini siku ya Jumapili?
Inshallah watarajie mazuri Jumapili. Yote tumwachie Mungu.
Tumalizie ungani na mkate.
Ajab, Fayaz.
Asante sana. Ndio kauli ya Biro akikwambia Jumapili itakuwa fainali ya kukata na shoka, kwani wenyewe wanasema mkoko ndio mwanzo unaalika maua. Kwa nami mwanzo hadi mwisho Jumapili tutakapokuletea makala haya fainali ya kwanza ya Fayazi Super Cup. Fi amani lahi, ni Mohamed Yakub Abdallah, presenter 001. I'm signing out.
Money cannot buy happiness. Hey, Habibi, come to Dubai, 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 Dubai.
Mfalme Bakhresa Parera hapa coach. Nawaambia inshallah trip ya Dubai iko kama kawaida kama nilivyozungumza mbeleni, na inshallah Mungu akipenda siku ya Jumatano tarehe 4 nenda zangu Dubai kwenda kuangalia habari za ground na habari ya scout kule na nini, na kwa hivyo kama nilivyowaambia nenda kwa wiki 2 nitarudi baadaye, lakini kama ninavyowaambia kwa nataka watoto wenye talent, watoto ambao wana kipaji cha mpira ndio wanaotakana zaidi. Kwa hivyo jamaa, nafasi iko, kwa hivyo nataka mfanye bidii kabla nafasi kumalizika. Kwa hivyo nawakaribisha nyote. Asalamu alaykum.
Book this amazing desert safari experience for as little as $30 US per person.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi alhamdulillah hii trip yetu ya Dubai alhamdulillah mpaka sasa imekamilika, mambo yote yameenda vizuri.
Check the description for a selection of deserts, sandboarding, camel rides, henna painting, shisha smoking, magic music, fire show, and Burj Khalifa was built because Sheikh wanted to put Dubai on the map with something really sensational, with a Dubai Mall, artificial lake, and much more.
Lengo letu na shabaha yetu na nia yetu alhamdulillah mpaka sasa hii mambo yako sawa sawa, yako bamba kabisa. Tushakwenda alhamdulillah kila mahali, tushaangalia angalia mambo ya teams, mambo ya ground, mambo ya malazi, mambo ya chakula, mambo ya transport.
Check the description for ticket prices. Dubai Marina is an artificial canal city built along a 3-kilometer stretch of the Persian Gulf shoreline.
Alhamdulillah mpaka sasa hii mambo yameenda vizuri kabisa.
Marina is entirely meant to be the world's largest man-made marina.
Kitu lioko nawaambia tena jamaa, siku zimezidi kuyoyoma, siku zimezidi kuyoyoma.
It is worth seeing marina towers, water canals, and many spectacular bars and restaurants such as 2017.
Watu wa tikiti booking watakujua sisi idadi yetu ni ngapi, watu wa malazi watakujua sisi tuko watu wangapi.
If you like shopping, Dubai is the place for you because of its numerous extravagant malls.
Sawa bwana, mambo ya transport watakujua sisi tuko watu wangapi.
The two most famous ones are Dubai Mall and the Mall of Emirates.
Kitu lioko sisi tutachukua watu 35, 35 people tutachukua.
Dubai Mall is the largest mall in the world by total area and is home to about 1,000 retailers.
Na nasema tena jamaa, mimi niliwachaji shilingi 100,000.
It also features Dubai Aquarium, underwater zoo, cinemas, etc.
Hizo 100,000 nawaambia siku zote ni ubwete, pesa nyembamba, bure balashi.
Mall of the Emirates features Mecca Cinemas, Ski Dubai, Dubai Community Theater, Art Center, and many more.
Kwa hivyo nawaambia jamaa, atakayechelewa asinilaumu.
There are many free public beach places in Dubai, for example, JBR Beach,
Shawaambia na shawaambia sana, deadline yangu mimi ni tarehe 10 mwezi wa 10.
Beach, and Kite Beach.
Tunataka watu 35 people.
Additionally, there are many private beaches and pools.
Atakayechelewa awe hata kama brother yangu, basi hatuwezi tena kuchukua mtu,
They are usually located within the hotel area or water parks.
manake haturuhusiwi kuongezea mtu tena zaidi.
Dubai Fountain is the world's largest choreographed fountain system.
Shawambia idadi ni 35, ni 35.
It is located on a man-made Burj Khalifa Lake, illuminated by over 6,000 lights and 25 colored projectors.
Atakayechelewa kulipa, atakayechelewa kupita baada ya tarehe 10 hatusamehe, hatutaweza kumchukua mtu.
It is 75 meters long and shoots water up to 152 meters.
Sisi deadline yetu, deadline ni tarehe 10 mwezi wa 10.
It is accompanied by a range of classical, contemporary, Arabic Burj Al Arab stands on an artificial island.
Nafikiri mnielewa mpaka hapa. Hii alhamdulillah bidii tuliofanya baada ya Mungu na ile yani roho zetu kwa safi, na nia zetu safi, mpaka sasa hii mambo yameenda vizuri, imeenda vizuri sana.
The shape of The structure is designed to mimic the sail of a ship. Although officially a 5-star hotel, it is frequently described as the world's only 7-star hotel.
Kwa hivyo nawaambia jamaa, msichelewe chelewe jamaa, kwa sasa yenu msichelewe kulipa.
Souk is a traditional market or souk in Dubai.
Sawa bwana, mimi nawaambia siku zote, mje mwambie tikiti imepanda, niwaambie 150,000, mtasema oh, Bakhresa Parera huyu atakusitia mfukoni.
The market consists of over 380 retailers, most of whom are jewelry traders.
Na mimi kama nilivyowaambia, mimi nia yangu ni hiyo 100,000 isimame pale pale kulingana na ile kilima yangu.
Approximately 10 tons of gold is present at any given time in the souk. Just walking through the market will be worth your time.
Kwa hivyo bwana, mfanye bidii mlipe tarehe 10, nasema tena mwezi wa 10 deadline kuisha, aje hata nani hatapata nafasi.
If you're in the neighborhood Dubai Historical Neighborhood its traditional building interior.
Kwa hivyo hii fursa dhahabia, nasema tena golden chance.
The quarter was built in the early 1900s by merchants from Persian town Bastak, who came to Dubai to take advantage of the tax breaks granted by the Sheikh.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Heya heya heya, man takaoa oa.
The buildings are currently used for art exhibits, museums, and cultural and artistic societies.
Ah jamaa, fanyeni fanyeni, atakayechelewa chelewa atakuta dubesi yake, eh? Msafiri aliyoko bandarini, nasema tena. Yalla, shukran. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsant.
مطار دبي هذا طيارات فيه ما شاء الله ذيلي.
You feel that money cannot buy happiness?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Madhumuni ya safari yetu ya Dubai, alhamdulillah thumma alhamdulillah, tumekuja Dubai for 2 weeks, tumekamilisha majukumu yetu na operation yetu, na hivi tayari alhamdulillah kila kitu iko mambo sawa. Hata hivi tarudi zetu, tuko Dubai, twarudi kurudi Mombasa kwetu, nyumbani ni nyumbani. Kwa hivyo matayarisho kila kitu ako sawa mpaka sasa hivi kwetu, nyumbani ni nyumbani. Kwa hivyo matayarisho kila kitu ako sawa mpaka sasa hivi. Tunashukuru kwa zile tulivyofikiria, alhamdulillah mambo yote yamekuwa sawa na nimefaulu. Kwa hivyo bwana, nawaambia ambaye hajalipa afanye bidii alipe kwa haraka jamaa, sawa. Nitamalizia kishafika Mombasa insha Allah. Shukran, salama.